Tutafanya mabadiliko makubwa katika kikosi chetu. Wachezaji wengi wataondoka na kubakiwa na wachezaji wachache watakaoweza kutufikisha kule wanayanga ambako tunatarajia, na tutabomoa kikosi na kuna wachezaji ambao tutaweza kuwasajili wakiwemo wachezaji wa kigeni. Hapo nimenukuu kauli ya makamu mwenyekiti wa Yanga, amzungumzia bwana Fred Mwakalebela ama Frederick Mwakalebela, lakini pia nimenukuu kile ambacho amekizungumza Hersi Saidi kutokea GSM juu ya mustakabali wa kikosi cha Yanga cha hivi sasa kuelekea kwenye msimu mpya ama msimu ujao wa 2021 ambao tunaenda kuweza kuanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yatakwenda. Sasa ikoje? Niko na taarifa kamili kuhusiana na hilo na ni kina nani ambao sasa huenda wakakatwa hapa ama wakafyekelewa mbali na tusiweze kuwaona kwa msimu ujao. Basi ungana na mimi kwa kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia Voice Kitaa TV Instagram pamoja na Twitter pia tuko huko, lakini mimi unaweza kuweza kunifuata kwenye Instagram yangu binafsi pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Big up kwa kila mmoja ambaye tuko pamoja na ameendelea kuwa karibu na ameendelea kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Sasa klabu ya Yanga ambayo naweza kusema kwamba inaenda kuweza kufanya maamuzi magumu, ambako maamuzi hayo magumu yanalenga kuweza kujenga kikosi hicho upya kabisa na kuweza kutengeneza kikosi ambacho wenyewe wanasema kwamba kitakuwa ni kikosi cha mauaji msimu ujao kitakachoweza kuweza kuwapa raha mashabiki na wanachama wa klabu hiyo baada ya msimu huu mambo kuwaendea kombo, yani mambo yaliharibika kabisa, ni kama kitumbua hivi kilitiliwa mchanga hivi, kwa hiyo kikawa hakifai tena, na mafuta yale ukichanganyia huwezi kukila kabisa, na machungu ambayo wanayo mashabiki wa Yanga ambayo imeshindwa kuweza kutoa kombe lolote na pia imeshindwa kuweza kufurukuta kwenye mashindano ya FA, lakini pia kwa upande wa ligi kuu kama ambavyo tumeweza kuiona Yanga kwa sasa hivi inapambana angalau kuweza kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Katika michuano ya Azam Sports Federation Cup ambayo pengine ingeweza kuwawezesha wao Yanga kuweza kupata tiketi ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika msimu ujao, lakini ndoto ziliishia kwenye mchezo ambao walibamizwa mabao 4-1 mbele ya Simba Sports Club, mnyama mkali. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa Yanga pamoja na wadhamini wao kampuni ya GSM wameamua kusahau yaliyopita na kuganga yajayo, yani kuweza kuhakikisha kwamba mipango mipya sasa inaanza kuweza kupangwa. Na katika hilo Yanga wameona ni vyema kuanza mikakati ya kuweza kukisuka upya kikosi chao ili kuwa na wachezaji wa kiwango cha juu watakaowezesha kutamba msimu ujao, ikiwemo kuweza kupata tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa msimu wa 21-22. Maanake ni kwamba mwaka mmoja baadaye kutokea hivi sasa, yani kutokea hivi leo Yanga wana msimu mzima ama mwaka mzima ambako hawatashiriki katika mashindano ya kimataifa, na kuanzia Yanga ipo katika mchakato wa kuweza kuwafyeka nyota wao wasio na msaada kwa timu, hasa wale wa kigeni, huku wakipanga kubakiwa na maprofessional watatu ama hata wawili tu ambao watabaki katika kikosi hicho cha wachezaji wao saba wa kigeni wanaoweza kupewa nafasi kubwa ya kuweza kubaki Jangwani kutokana na kubebwa na viwango vyao ni kipa Farouk Shikalo, lakini anataja beki wa kati Lamine Moro na pia kiungo mchezeshaji Haruna Niyonzima ambaye hata hivyo ameonekana kuwagawa viongozi wa Yanga, kwani wapo ambao wanaamini umri umemtupa mkono, lakini wakati mwingine wakitaka abaki ili kuweza kuwaongoza wenzake kutokana na uzoefu na ukongwe wake ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kiungo Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na uzuri wake, lakini pia inaonekana kama vile hayuko tayari kuweza kuitumikia Yanga, Huku ikidaiwa Simba wamekuwa katika mpango wa kuweza kumnyakua wakitaka kuweza kumuunganisha na Jonas Gerard Mkude katika eneo la kiungo mkabaji, na Yanga wanahisi Shishimbi anaweza asiwe mchezaji wao tena kutokana na mienendo yake ya kuweza kuonyesha kama upande wa pili hivi wanamhitaji. Na wachezaji ambao pia wanaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kutemwa Yanga huenda ikawa hivyo ni pamoja na David Molinga Falcao, Yipe Germain, lakini pia wengine ambao wanaendelea kuweza kutajwa na wanaonekana kupoteza umaarufu ndani ya kikosi cha Yanga na pia viwango ambavyo vinaonekana kuwa ni duni zaidi kwenye kila mchezo ambapo wanapata nafasi ya kuweza kucheza, huku pia likiwa likiendelea sakata la Bernard Morrison ambalo tayari uongozi wa Yanga umeshakwisha kuweza kulitolea ufafanuzi na kusema kwamba hawawezi kuwa wakiongelea kitu kimoja kila siku. Miongoni mwa wazawa wanaopewa nafasi ya kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga nimetaja Boniface Mnata, Jafari Mohamed, Faisali Salum, Abdallah Feitoto, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Juma Abdul Mnyamani pamoja na Kevin Patrick Yondani Cotton, huku wengine wakisubiria huruma ya kocha Lucky Ml iweze kuwaangukia kama wakiletwa wachezaji wengine. Juu ya makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela, yeye anasema kwamba tutafanya mabadiliko makubwa katika kikosi chetu, wachezaji wengi wataondoka na kubakiwa na wachezaji wachache watakaoweza kuweza kutufikisha kule wana Yanga tunakotarajia ama kule ambapo tunataka kuweza kufika. Na iko wazi kabisa kwamba Yanga pia wamekuwa wakipewa nguvu zaidi na kampuni ya GSM ambao pia ni wadhamini wa klabu hiyo kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni hiyo Mhandisi Hersi Saidi, ambaye anasema kwamba tutabomoa kikosi. Kuna wachezaji kama 9 hivi wa kigeni wako mezani, ila nadhani tunaweza kusajili watano. Kati yao wapo ambao tumeshamalizana nao. Siku chache zijazo kuanzia wiki hii wataanza kutua nchini kuja kusaini mikataba yao. Kama tulivyosema kutoka mwanzo, msimu huu ulionekana mapema si wetu, hivyo tunaelekeza nguvu zote msimu ujao kwa kuhakikisha tunasajili wachezaji wa kiwango cha juu wenye hadhi ya kuichezea Yanga ili waweze kuwapa raha wana Yanga. Lakini wapo ambao watabaki na watakaoachwa na kupisha wengine wenye uwezo zaidi. GSM tunawahakikishia wapenzi wa Yanga msimu ujao timu yao itakuwa ni moto wa kuotea mbali. GSM tunawahakikishia wapenzi wa Yanga msimu ujao timu yao itakuwa moto wa kuotea mbali. Mwisho wa kumnukuu Hersi Saidi, mkurugenzi kutokea kwenye kampuni ya GSM, kampuni ambayo ni wadhamini wa Yanga ama wamekuwa wakishirikiana na Yanga kwenye masuala yote ya msingi na maendeleo ya klabu hiyo kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi, na hili liko mikononi mwao kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao basi kweli mambo yanakwenda vizuri. Halafu hatuzungumzii kwamba habari labda ya msimu ujao ni miaka miwili ijayo, hapana, ni baada ya msimu huu kuweza kumalizika, utaanza msimu mpya. Lakini pia dirisha la usajili ambalo watalitumia vyema kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao watakuwa na hadhi ya kuweza kuichezea Yanga, na dirisha la usajili litafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, na kama ambavyo amenukuliwa Hersi Said anasema kwamba wachezaji wengi kwa asilimia kubwa tayari wameshakwisha kuweza kumalizana nao. Kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni muda tu wa usajili, dirisha lifunguliwe rasmi kwa kanuni na taratibu ambavyo zinaelekeza, ndipo ambapo sasa tutakuwa tukikutangazia pia hapa, ama nitakuwa nikikupa taarifa kupitia hapa Voice Kitaa TV kwamba kuna chuma kipya kimeingia Jangwani na kimemwaga wino wa kuweza kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 3, miaka 2 ama hata miaka 5. Hiyo yote ni kuweza kuhakikisha kwamba kweli kinakuwa kikosi Tishio kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, baada ya msimu huu mambo kuweza kuharibikia kabisa klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria hawa. Na Simba wanasema kwamba back to back mara 10 watachukua ubingwa bila ya Yanga kuweza kuambulia chochote. Big up kwa Paul Kapalata anasema haya sawa, lakini pia big up sana kwa Rasul Omari anasema Voice Kitaa mko vizuri, uko vizuri bro. Haina noma, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Kasidi Pandu anasema kwamba Nugas leo Morrison amekuwa adui wako kweli? Haya, anazungumzia kuhusiana na ile taarifa ya Yanga ambayo wamesema kwamba hawabembelezi mtu na hawawezi kuweza kumwongelea Morrison kila siku, wakati kuna watu wengi tu ambao wanafanya vizuri zaidi yake. Lakini big up sana kwa Samuel Simon anasema kwamba Yanga itakuwa imechoka sana kama itamrudisha Gadiel Michael. Hafai. Kuna taarifa kuhusiana na Gadiel Michael kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Bebe anasema kwamba mimi ushauri wangu kwa viongozi wa Yanga, Morrison wamwache tu, maana ana nidhamu, anajiona hana nidhamu, anajiona kama mfalme, aende atuachie Yanga yetu. Big up pia kwa Innocent Vincent anasema kwamba huyo Morrison hiyo miezi miwili anayodai alifanya kazi au anadai tu. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa Petro Mwalongo, mwanangu mwenyewe, mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na wewe ambaye umeendelea kuweza kusubscribe na kutufuatilia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe pia uweze kufanya hivyo kwa kusubscribe, lakini unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter pamoja na Instagram, Voice Kitaa TV.
Wape salamu.